Tunajua toba ya Mungu ipoje. Tuna kila sababu za kuwaleta wale, kuwainua kwa majina yao, kuwainua kwa wingi wao, kwa nafasi zao. Tuombe rehema juu yao, Mungu awarehemu, warudi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo sadaka wanazozitoa hata wakiamini kwamba watafika mbinguni, tunajua kwamba sivyo. Mungu ili ufike mbinguni anataka moyo ulio safi, moyo wenye utayari. Haleluya. Moyo usio na hila yoyote. Mungu anautaka huo moyo ili aupokee, aufinyange, kwa sababu anasema katika moyo ndipo anapoketi. Yeye anaketi ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anapoketi ndani ya moyo, moyo ukiwa umechafuka hakai. Kwa hiyo tuombe Mungu awasafishe mioyo yao. Anapowasafisha mioyo, Mungu anarudi kwenye nafasi yake, anakaa, anasema mimi ndiye Mungu ninayewageuza, nageuza mioyo ya watoto ili mwelekee Baba. Kwa hiyo tunapomwomba Mungu lazima ageuze, na Mungu anataka sisi tuombe ili atende. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusipoomba sisi, kuna wakati Mungu ananyamaza, ila inapombidi kwa wakati wake yeye huwa anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wakati sisi tunaweza tukanyamaza tukakataa. Tusizani kwamba injili haitahubiriwa au watu hawataokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili itahubiriwa na watu wataokolewa, watu watamjua Mungu hata tukikataa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivyo, naweza nikakwambia kwamba unaweza ukajiuliza, Mtume Paulo ni nani aliyemhubiria injili? Bwana Yesu asifiwe. Aliyemhubiria injili wakati anaitwa Sauli ni nani? Kwa Mungu hataki sisi tuombe kwa sababu yeye ameshindwa. Anataka tuombe sisi ili ajivunie uwepo wetu hapa duniani, kwa sababu ametuweka duniani tuyatimize mapenzi yake. Anataka makusudi yake yatimie kupitia wale wamwaminio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tunaomwamini Mungu, tunapozubaa, Mungu ana kila njia za kuwaita aliowakusudia. Alimsikilizisha injili yake Mtume Paulo akiwa anaitwa Sauli, akamwambia Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Sauli anamwambia, u nani wewe? Anasema mimi ndiye Yesu ambaye wewe Sauli unaniuzi. Nenda sehemu fulani utamkuta mtumishi wangu, watakwambia ya kupasayo kufanya. Haleluya. Mungu ndo alimkamata akampeleka pale. Kwa hiyo sisi leo tukinyamaza, tusidhani ya kwamba injili itasimama, injili itaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sisi tukikataa kumtukuza Yesu, yeye atainua hata mawe yatamsifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapogundua haya mambo, tuna kila sababu ya kusimama kwenye nafasi ya utumishi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome hapa, nimeandika pointi kwamba kama swali, kwa nini Mungu anataka rehema? Kwa nini Mungu anataka rehema? Hapa nimeandika jibu kwamba anataka kutuponya au kutuokoa na dhambi. Anataka kutuponya na kutuokoa na dhambi. Tasoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 na mstari wake wa 14. Mungu anataka rehema kwa sababu anataka kutuokoa na kutuponya na dhambi. Nitasoma 7:14, Nyakati wa Pili 7:14. Amen. Nitasoma. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Haya yalikuwa ni majibu ya Mfalme Sulemani baada ya kumaliza kuijenga nyumba ya Bwana na kutoa sadaka iliyoambatana na mioyo, kwa sababu anasema watu walitoa kwa mioyo ya kupenda. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa ajili ya kujenga nyumba ya Bwana. Sasa Sulemani akaenda kwa sadaka ya shukrani kumshukuru Mungu na makutano ya Israeli. Aliomba maombi mengi sana. Ukianzia huku mistari ya nyuma huku utaona jinsi ilivyokuwa, jinsi alivyoomba maombi mengi.
Akamshukuru Mungu. Baadaye Mungu akajibu akasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, na mimi nitasikia maombi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatazama mioyo ya watu kwamba au watu hao ambao Sulemani umeomba kwamba wakiingia kwenye hiyo nyumba, hata kama nchi imepatwa na tauni, nchi imepatwa na mabaya, nchi imepatwa na njaa, wakiingia kuomba, Mungu uwasikie. Ndio Mungu anamwambia Sulemani, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao, ndipo Mungu nitasikia kutoka mbinguni, nitaponya nchi yao na kujibu maombi yao. Anasema ndipo uso wake utawatazama watu hao wamwombao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo kanisa sisi ndo tumeitwa kwa jina la Bwana. Tumeitwa kwa jina la Yesu, tumekusanywa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo sisi tunaposikia tunasimama kwa unyenyekevu, tunasimama kuomba. Kwa hiyo juu ya taifa, juu ya familia, juu ya kila jambo, juu ya kanisa, juu yetu binafsi, ndipo Mungu anaposikia yale maombi yetu, anaponya taifa linapoingia katika mabaya, anaponya taifa linaingia kwenye njaa, taifa linaingia kwenye ukame. Tunapoomba Mungu anaachilia mvua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tuna sababu za kuomba, ndio tunajua haya, wengine hawajui. Amina. Kwa hiyo tuna kila sababu za kuomba. Mungu anawataka walioitwa kwa jina lake waombe. Kwa nini? Walioitwa kwa jina la Mungu wamevaa roho ya Mungu, wana unyenyekevu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wanapovaa unyenyekevu lazima wataenda kwa rehema. Kwa hiyo mkiomba toba mbele za Mungu alafu kapeleka maombi yenu mengine, Mungu anaona hawa watu wameomba jambo la maana, jambo la msingi. Kwa sababu kuna wakati unaweza ukawa mtu anakurupuka, naomba tu, anaomba tu, hajibiwi. Kumbe Mungu kuna wakati hahitaji uombe maombi mengi, anahitaji uombe rehema. Kwa nini? Kwa sababu kuna uovu uliozuia yale mambo yasije. Unapoomba rehema, Mungu anapokusafisha, anapokuachilia yale mambo yanashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu dhambi ndio inayozuia majibu ya maombi, na dhambi ndio inayozuia Mungu asiachilie baraka zetu ambazo amekwisha kuziandaa. Kwa hiyo tunapoomba rehema, tunaomba toba, Mungu anaachilia. Kuna wakati hata familia unaweza ukaona zinatembea katika vifungo. Kuna wakati natakiwa wewe simama, omba rehema kwa ajili ya familia, omba rehema kwa ajili ya ndugu zako, omba rehema tu. Usiombe mara unaweza kuanza hivi vifungo vituachie, haviachii. Kwa nini? Rehema. Mungu anataka kutoa vifungo watu waovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoomba rehema, Mungu anapowatakasa, anapowasamehe, vile vifungo vinaanza kuachia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukumbuke kuomba rehema kila inapobidi. Omba rehema kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya kanisa. Kuna wakati tunalaumu kanisa pengine, mbona halisimami sawa sawa? Kwa nini? Watu wamefanya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu zimevamiwa na uovu, machukizo yamepanda patakatifu pa Bwana. Kwa hiyo tunaposimama kwa kuomba rehema juu ya taifa, juu ya kanisa, tunaona Mungu anarudi kwa huruma zake, anatuhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna kila sababu za kuomba rehema juu ya taifa, juu ya kanisa. Kwa nini? Tumeitwa kwa jina la Bwana na Mungu anawasikia maombi ya wale wanaomtafuta uso wake. Amina. Tusome Hosea 2:19. Hosea 2:19 tasoma. Nami nitakuposa uwe wangu, nami nitakuposa uwe wangu kwa milele. Naam, nitakuposa kwa haki na kwa hukumu na kwa fadhili na kwa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mungu anawaambia Israeli. Hapa Israeli ukisoma hii kitabu cha Hosea ni kabila ile ya Efraim. Walipomwasi Mungu, ndipo Mungu anapotaka kuwarejea anawaambia kwamba mimi nitakuposa kwa rehema, kwa huruma na kwa fadhili nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu anataka wenyewe kwanza warudi kwa mioyo ya rehema?
Wanaporudi kwa mioyo ya rehema, Mungu anawasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawamiliki, wanakuwa wa kwake. Tunajua hapa anasema posa. Posa tunajua kwamba posa huwa inatolewa kwa mazingira yapi? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kama mwanaume amemtolea binti posa, unajua hii ni ishara namba moja kwamba anamiliki, si ndio? Kwa Mungu anasema nami nitakuposa wewe kwa fadhili. Anamiliki Yakobo, atakuwa wa kwake kwa rehema nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimesema hii point inasema Mungu anataka kutuponya au kutuokoa na dhambi. Kwa hiyo Mungu anamwambia kwamba atamrehemu yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atarehemu watu wake aliowakusudia ikiwa kanisa litarudi kwa rehema mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya pili huku inasema, nimeandika Mungu hana haja ya sadaka ila mioyo ya watu. Mungu hana haja ya sadaka ila mioyo ya watu. Tutaanza na Hosea 6:6. Hosea 6:6. Biblia inasema, maana nataka fadhili wala si sadaka. Nataka
Kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa.
nitasoma, nitarudia.
Maana
Maana nataka fadhili wala si sadaka.
kwa maana kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa.
Bwana Yesu asifiwe. Maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Kwa Mungu alikuwa bado anawaambia Israeli waliokuwa wamemuasi Mungu, kabila ya Ephraim, yale maovu walioyatenda mbele za Mungu, bado walikuwa wanataka kutoa sadaka kwa Mungu. Mungu akawa anazikataa sadaka zao. Anataka mimi, akasema mimi nataka rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Kwa walikuwa wanakazana kutoa sadaka za kuteketezwa wakati maisha yao hayafai mbele za Mungu. Ukiendelea kusoma hii Hosea utaona machukizo aliyoyafanya mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu analalamika, anasema nimeona uzinzi kwenye nyumba ya Ephraim. Mmegeukia miungu ya kabila za watu ambao niliwakataza msigeukie. Bwana Yesu asifiwe. Mmeziabudu sanamu zao, mmetoa sadaka kwao. Kwa hiyo Mungu akakasirika, akaghadhibika. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa anawaonya kwa maonyo makali. Akawaambia mimi sitaki sadaka za kuteketezwa, nataka rehema na kumjua Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa tunamjua Mungu, tutampa sadaka Mungu. Tutajua sadaka zetu tunatoa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anataka sisi kwanza tumjue. Tukishamjua Mungu, anataka sadaka yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anapoitaka sadaka yetu inakuwa ni sadaka inayoambatana na moyo, kwa sababu mtu anayemjua Mungu anapotoa sadaka anajua kwamba sadaka hii inapeleka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anataka kwanza uwe mtu umetubu, umepondeka, umepona ndani. Utoe sadaka, anaipokea, anaona sadaka ina nguvu, sadaka inamshawishi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sadaka ya muovu ni chukizo mbele za Mungu. Mungu haitaki. Kwa hiyo anaona tunafanya machukizo. Aliwaambia kwenye Isaya kwamba hiyo ni sawasawa na mtu anayevunja shingo ya nguruwe au anayevunja shingo ya mbwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sadaka hizo Mungu hazitaki. Anataka sadaka za wanyofu wa mioyo. Kwenye Isaya kule nadhani ni Isaya 66 kama sijakosea. Anasema mtu nitakayemwangalia ni huyu, mtu aliye mnyonge, mtu mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aliyepondeka, anayetetemeka anaposikia habari zangu, huyo ndio mtu ambaye Mungu anamtaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu aliye mnyonge, hata akitaka kutoa sadaka, atatoa sadaka inayoendana na Mungu. Atatoa sadaka inayomgusa Mungu. Atatoa sadaka iliyopona. Hatatoa sadaka ya majivuno. Kwa nini? Anamjua Mungu, ni mnyenyekevu, hatatoa ili aonekane. Kuna watu nimesema mwanzo ni mabingwa wa kutoa. Haleluya. Lakini sadaka zao yawezekana hazina kibali mbele za Mungu.
Anatoa zaka, anakuambia mimi zaka kila siku natoa milioni 1. Anakuja kukuambia sadaka ya namna hiyo haina kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anatoka ibada anasema, leo nimetoa sadaka kubwa kuliko Jumapili iliyopita. Leo nimetoa 30,000 sadaka tu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii sadaka ulitoa kwa Mungu au umetoa ili ujisifu? Bwana Yesu asifiwe. Wapo hao watu kama hujawahi kukutana nao, wengine tumewaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile sadaka aliyoitoa anataka na wengine wajue. Lakini maandiko yanasema sadaka unayoitoa ambayo imeshika mkono wako wa kuume, mkono wako wa kushoto usijue. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake mtu aliye pembeni yako asijue sadaka yako umetoa shilingi ngapi. Ila unayo sadaka, hiyo sadaka iwe siri yako. Yule Baba aonaye sirini ndiye atakaye kujaza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule anayemwambia mwenzake, Biblia inasema amekwisha kupata thawabu yake. Amina. Kwa hiyo sadaka Mungu haipokei. Ndio maana nawaambia Israeli, mimi sitaki hizo sadaka za kuteketezwa, nataka rehema. Nataka kumjua Mungu kwanza, ndipo mtolee Mungu dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Hosea 5:6-7. Anasema, na kiburi cha Israeli chamshuhudia mbele ya uso wake, kwa sababu hiyo Israeli na Efraim watajikwaa katika uovu wao, Yuda naye atajikwaa pamoja nao. Watakwenda na makundi yao ya kondoo na ng'ombe, wamtafute Bwana, lakini hawatamuona, amejitenga nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona anapozungumza uovu, lakini wanajitahidi kwenda na makundi ya ng'ombe watoe sadaka kwa Mungu. Mungu anasema wataenda na makundi ya ng'ombe, makundi ya mbuzi, lakini hawatamuona Bwana, maana Bwana amejitenga nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba bado Mungu anachosisitiza watu wamjue Mungu. Mioyo ya watu ishikamane na Mungu. Kwa hiyo tunaposhikamana na Mungu vizuri, tunapomtafuta Mungu, Mungu anakuwa yupo upande wetu, hajajitenga na sisi. Kwa hiyo Mungu ambapo hajitengi na sisi na tunaenda na sadaka mbele zake, tunamkuta Mungu anatutazama. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo pale unasema tulikuwa tunaomba mbingu zikafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Mioyo yetu imeambatana na Mungu. Unapobeba sadaka imeambatana na moyo. Kwa ule moyo unapomuita Mungu, kwa hiyo lile wazo au ile nguvu ya msukumo kutoka ndani ya moyo, unapomuita moyo Mungu, kwa sababu Mungu ameketi ndani ya moyo, unapomuita Mungu anashuka, anakusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anatusikia. Kwa nini? Mioyo yetu ni mitakatifu. Mioyo ikiwa mitakatifu, Mungu amekaa ndani ya moyo. Kwa hiyo sadaka unaposema namtolea Mungu, moyo wako umekubali. Na Mungu anauona moyo ulioikubali ile sadaka, kwamba hii sadaka imeambatana na moyo. Kwa nini? Mungu amekaa kwenye moyo. Akikaa ndani ya moyo wako, unapoita lolote anakujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusiamini kwamba tunapoenda na sadaka nyingi tunaweka sadaka mbele hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini kwamba Mungu anatoka mbinguni anakuja kuzichungulia. Mungu hatoki kule, anasema mimi nipo karibu, naam nipo karibu kuliko hayo mavazi uliyovaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaketi ndani. Kwa hiyo unapokuwa na nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu unapokaa ndani yako, ni Mungu amekaa ndani. Unapoenda kubeba sadaka yako tayari Mungu alikwisha kuiona. Lakini Roho Mtakatifu au Mungu hujamruhusu akae ndani yako. Unapobeba sadaka yako ndo Mungu haioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anataka kwanza moyo upondeke, moyo upone, moyo umjue Mungu. Kwa hiyo moyo unapomjua Mungu, unapobeba sadaka Mungu anaikubali. Amen. Haleluya kanisa. Tusome Mithali 21:3. Mithali 21:3 nitasoma. Kutenda haki na hukumu humpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka. Kutenda haki na hukumu humpendeza Mungu kuliko kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bado tunarudi pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Haki na hukumu ni kushika sheria ya Mungu.
Na kuyatenda mapenzi ya Mungu, kuyashika maagizo ambayo Mungu anatuagiza tuyatende. Anasema ukifanya hiyo ni bora kuliko kutoa sadaka. Kuna misali sehemu nyingine anasema utii ni bora kuliko dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa utii ni kuyatenda mapenzi ya Mungu, ni kuishika haki ya Mungu. Hapo Mungu anapendezwa na watu wenye utii. Anapendezwa na watu wanaotenda hukumu yake kuliko wanaotoa sadaka alafu nyuso zao na mioyo yao ipo mbali na Mungu. Kwa hiyo tujitahidi leo kanisa, mimi na wewe tunaikumbushwa kwa neno la Bwana kwamba tumpende Mungu, tumjue Mungu, tumtii Mungu kuliko kutoa sadaka. Unapomtii Mungu, maana yake sadaka yako hata kama ni ndogo imeambatana na moyo, ni sadaka yenye kibali mbele za Mungu. Kwa hiyo tusiwe kama wale wengine wanaoamini kwamba ninapotoa sadaka nyingi, ninapotoa sadaka nisishike sheria ya Mungu ndipo ninapopata kibali mbele za Mungu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka sadaka iliyoambatana na moyo. Anataka moyo uliopondeka, moyo ulioshika maagizo. Huo moyo unapotoa sadaka Mungu anafurahia. Kwa hiyo ndio maana Mungu anasema anazifurahia sadaka za watakatifu. Kwa hiyo tujitahidi kufikiria huo utakatifu kwa toba na rehema nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotoa sadaka, yamkini muda mwingine tunaweza tukatoa sadaka za shukurani lakini siambatane na moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekutendea sawa, kwa sababu Mungu katika kutenda hana upendeleo. Anasema nitampa haja ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hawataki kumwamini Kristo ila wanazitaka ishara za Kristo. Yeye Mungu hana upendeleo, wanatendewa, wanakuja wanashukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Mungu amempa haja, anasema mimi Yesu sikutaki, nataka uniponye. Ukishaniponya tumeachana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyo mtu atakuwa anajidanganya, Yesu amenitendea, Yesu ameniponya, nikamshukuru. Ndiyo, Mungu anataka shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo shukurani kama ipo mbali na moyo wa yule mtu, si kitu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima sadaka iambatane na moyo, alafu umjue kwanza huyo unayemtolea sadaka ni nani, yupoje, anataka niishi maisha gani, anataka nienende kwa namna gani. Kwa hiyo unapobeba sadaka, kwa sababu unamjua unayempelekea, kwanza sadaka unaishika kwa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anatoa sadaka, yani anavimba, anajiinua. Bwana Yesu asifiwe. Aonekane yeye ndo mtoaji kuliko wengine. Hayo Mungu hapendi, ni jeuri. Bwana Yesu asifiwe. Anaona ni roho ya kujiinua. Kwa hiyo unapofanya jambo mbele za Mungu, Mungu anataka unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Tushaona hata kuna ibada fulani nilishawahi kuhudhuria, japo sitawataja wenzangu. Kuna rafiki yangu mmoja nilimwalikaga nyumbani kanisani kwetu, naye akasema uje kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda. Lakini mfumo wao kutoa sadaka, akisimama hapa anaanza kumsonta mmoja mmoja, wewe simama, anamwangalia ulivyovaa hivyo, umependeza, sadaka yako wewe takiwa utoe 50,000, wewe utatoa 50,000, tunaomba 50,000 pale. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja anamwangalia mwingine, wewe umezidi, umependeza, wewe utatutolea 100,000. Makofi kwake, makofi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo sadaka yule atatoa kwa sababu gani? Ameshurutishwa atoe. Lakini hiyo sadaka haijaambatana na moyo. Hiyo sadaka haina kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Umeambiwa utoe. Mimi siwezi nikakupangia wewe sadaka ya kutoa kwamba sadaka utoe 1,000, sadaka utoe 5,000. Je, moyo wako umekubali kutoa hiyo sadaka? Na anakwambia toa sadaka inayouma. Sasa anakushurutisha upate maumivu, sio maumivu ya kutoa sadaka, maumivu ya kutoa ile hela ambayo hukutarajia. Bwana Yesu asifiwe. Toa hiyo, toa kubwa, toa kubwa. Kwa hiyo hiyo sadaka watu wanatoa, hawaoni mabadiliko, hawaoni baraka hiyo sadaka. Kwa nini? Ameshurutishwa atoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Toa, toa, toa. Anakuwa kama MC anahamasisha watu wacheze. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka hatuhamasishani. Bwana Yesu asifiwe. Tunahamasishana zaidi kumjua Mungu. Kwa maana Biblia inasema mjue sana Bwana Mungu wako, ndipo mema yatakujilia. Unapomjua sana Mungu, ndipo utajua sheria za Mungu vizuri, utajua kumtolea Mungu kwa sababu utafundishwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sadaka ile inayogusa mtu, anaweza akawa amepanga, mimi sadaka yangu leo nitatoa hii, Lakini pale alipokaa anasikia sauti inamwambia ndani, usitoe hiyo sadaka, toa nyingine. Sauti yenyewe inamwambia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hizo sadaka zenye matokeo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti inasema ndani, nimepanga nitoe hii, akwambia usitoe hiyo, ongeza, toa hiyo, upo na hiki kiasi fulani, toa yote. Unasikia mtu anakwambia, siku moja nilikuwa kwenye ibada, nikasikia sauti inaniambia toa sadaka ulionayo yote, nikabeba nikatoa. Lakini baada ya kutoka nje mlangoni, anasimulia matendo makuu ya Mungu. Ameambiwa na nani? Na Mungu, toa sadaka yenye kugusa moyo wa Mungu ili Mungu akuguse. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Zaburi ya 50, tuanzie mstari wa 8. Itakuwa andiko letu la mwisho, tuingie kwenye maombi. Mstari wa 8, Biblia inasema, sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako na kafara zako ziko mbele zangu daima. Sitatwaa ng'ombe katika nyumba yako, wala beberu katika mazizi yako. Kila hayawani ni wangu, na makundi juu ya milima elfu. Na wajua ndege wote wa milima, na wanyama wote wa mashamba ni wangu. Kama ningekuwa na njaa, singekuambia, maana ulimwengu ni wangu na vyote viujazavyo. Je, nile nyama ya mafahari au ninywe damu ya mbuzi? Bwana Yesu asifiwe. Nimeishia mstari wa 13, nitaruka baadaye nitasoma mbele kidogo. Kwa hiyo tunaona Mungu anavyozidi kuambia Israeli kwamba sisi, tafsiri yake ni kwamba tutamtolea Mungu sadaka ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Ili iweze kumshawishi Mungu atutendee tunayotaka. Kwa sababu vile vitu vyote tunavyotoa, ukirudi vizuri kusoma Daudi alivyozungumza, akasema Mungu, sisi ni nani hata tukutolee vitu hivi kwa mioyo ya kupenda, tukutolee vitu vingi namna hii. Tazama, hivi vitu vilikuwa vya kwako, na katika vya kwako tumekurudishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake vitu, Mungu hapa anawaambia vitu vyote ni vya kwake. Mnatoa ng'ombe ni wa kwake, mabeberu, kondoo ni wa kwake, wanyama wa kondeni ni wa kwake, ndege wa angani anasema anaijua idadi. Je, anywe damu ya mafahali na mafuta ya mabeberu? Maana yake anasema hataingia kwenye zizi la Israeli kuchukua kutaka kondoo wala ng'ombe. Na anasema angekuwa na njaa, asingemwambia, angejichukulia vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anawasisitiza kwamba sadaka sio kipaumbele. Sadaka sio kipaumbele. Kipaumbele ni kumjua Mungu. Turuke hapa tusome kuanzia mstari wa 16. Bali mtu asiye haki, Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashiriki na wazinzi. Umekiachia kinywa chako kinene mabaya, na ulimi wako watunga hila. Umekaa na kumsengenya ndugu yako, na mwana wa mama yako umemsingizia. Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe. Walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Yafahamuni hayo ninyi mnao msahau Mungu, nisije nikawararua, asipatikane mwenye kuwaponya. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona mwanzo amewakataza kwa habari ya sadaka kwamba si hivyo. Lakini hapa anawaambia kwa nini hataki yale, anawaambia maovu yao walioyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Anapowaonya kwa ajili ya maovu yao, baadaye anakuja kuambia kwamba atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayemtukuza, naye autengenezaye mwenendo wake Mungu atamwonyesha wokovu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo kanisa tunaona Mungu anataka tutengeneze mienendo yetu. Bwana Yesu asifiwe.